Karibu Tuzo Online.
Karibu tutazame kauli za wasemaji wa klabu ya Yanga. Mmoja ni msemaji mstaafu ambaye amefungiwa, Haji Manara, ambaye yeye alisema kwenda kwenye kombe la shirikisho huko ni kushindwa tu, na aliiponda sana klabu ya Simba baada ya hapo mwaka jana kutolewa klabu bingwa na kwenda kwenye kombe la shirikisho ambako huku alifanikiwa kwenda kwenye hatua ya makundi na kuishia hatua ya robo fainali. Sasa klabu ya Yanga leo imetolewa kwenda huko huko ambako Haji Manara yeye alisema ni kombe la washindwa. Baada ya klabu ya Yanga kutolewa, yeye leo anasema je, ni kombe la kina nani? Lakini pia kuna meneja wa digital wa klabu ya Yanga Privadinho, yeye kasemaje? Pamoja na msemaji sasa mwenyewe Ally Kamwe kasemaje? Tuanze na Privadinho ambaye yeye amesema timu iliyoshinda imesonga mbele, timu bora imekosa bahati, tumefanya kila jitihada, bahati imeamua mchezo, on to the next move. Haya ni maneno machache tu ya Privadinho akimalizia daima mbele. Tukiachana na Privadinho, Ally Kamwe yeye amesema alhamdulillah, tumepambana vya kutosha, bahati haikuwa upande wetu, vichwa juu wananchi, tukutane kombe la shirikisho inshallah. Maneno ya msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini sasa Haji Manara ambaye huyu amefungiwa, yeye anasemaje? Anasema alhamdulillah, tusifadhaike, tusisononeke, huu ndio mpira wa miguu na uhalisia wake sio mwisho wa dunia, na turudi tukiwa strong bila kutetereka. Maneno ya Haji Manara ambaye yeye alisema atakuwa wa mwisho kabisa kuamini klabu ya Yanga inatolewa na Al Hilal, lakini ndio hivyo mambo yamekuwa. Una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi.